Ninaposhauri ni hili,
Ehe.
msiabudu bure.
Wewe umejuaje kwamba watu wanaabudu bure? Wakati imesemekana kesheni mkiomba.
Lakini kuna mahali pia inasema kwenye kitabu cha Malaki,
Mhm.
kama na ningetaka kama kungekuwepo na mtu kwenu atakayeufunga mlango, musije mkawasha moto bure madhabahuni pangu.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi huenda ndio yule Mungu amemteua ili nifunge mlango, musije mkawasha moto madhabahuni bure kuabudu uongo. Sasa kama mngenisikia, acheni ibada, tukae tusubiri moto, kwa sababu wokovu hamna. Kama ipo nionyeshe kwa matendo, maana wale waliookoka wana matendo mazuri, wanafufua wafu, viziwi wanaona, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, na maskini wanahubiriwa habari njema, na watu wanapata uponyaji.
Yote
Yesu hajasema kwamba watu mtawapeleka hospitali, amesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa leo mnaweka mikono juu ya wagonjwa au mnawapeleka hospitali? Hospitali ni ya wasioamini, sio ya watakatifu. Watakatifu ni mikono afya. Kama huna mikono afya, unampeleka mtu hospitali, unatoa hela, wewe sio wa Yesu.
sawa. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Swali linakuja hivi kwamba wewe unachotaka watu wafanye miujiza. Mbona tukipita huko kwenye makongamano masinema tunaona watu wakifanya miujiza?
Sijawahi kuona muujiza wowote wenye maana, kwa sababu wale watu wanatutapeli, kwa sababu muujiza unaofanyika si wa dhahiri, ni akini macho ambao mtu usiyemjua unaambiwa alikuwa kilema. Si aponye kilema tunayemjua sisi ili tuamini ya kwamba ni kweli? Eti tunao vilema kwetu, tunao viziwi kwetu, tunao viziwi kwetu, lakini hawataki kuwaponya. Wanatuletea mgeni ambao hatumjui. Tunajuaje kwamba wameigiza kwa kujifanya viziwi na vipofu na vilema? Walete tunayemjua, ndipo tuamini ya kwamba wametumwa na Bwana. Kwa sababu katika mitaa yetu au mazingira yetu au kwenye koo zetu tunao vilema, tunao viwete, tunao vipofu, tunao viziwi, lakini hakuna aliyeponywa. Kwa nini waje waseme kwamba huyu alikuwa kipofu, huyu alikuwa kiwete, huyu alikuwa sijui namna gani, kutoka sijui wapi? Tunajuaje kwamba wametengeneza mazingara ya kutunyang'anya hela kwamba huyu alikuwa kipofu wakati si kweli? Aponye kipofu tunayemjua ili tuwaamini. Kama hapana, ni matapeli.
Kwa vizuri mzee.